Ukipenda upende mara hii mara moja, usipende leo hapa ukapenda kesho hapa ukapenda sijui wangapi. Jamani, penda mmoja, na kama umeamua kumuoa muoe huyo na hao wakwako milele, kama ndugu alivyosema hapa. Acha kuonjaonja.
Mwanaume mimi Mzee Muna, hatuna amri katika miili yetu isipokuwa ni wake zetu ndio wana amri na miili yetu. Kwa hiyo inapofikia muda mke wangu ananihitaji, kama siumwi siwezi kumkatalia, kadhalika na yeye. Na ndio maana yule ni mshirika wa kwangu wa tendo la ndoa kwa bei ya jumla. Nililipia mara moja, ni ya kwangu siku zote mpaka kifo kitakapo.
Huku duniani kuna sehemu mbili ambazo mtu anajipatia raha. Raha ya kwanza mtu anapata pale ambapo anaenda kufanya ibada. Sisemi ni wapi, huko unakofanya ibada yako ni mahali pa kwanza. Lakini sehemu ya pili ni nyumbani. Mwanaume au mwanamke anaenda kazini, anakutana na mambo mengi, stress nyingi, lakini anaporudi nyumbani anataraji kukutana na pumziko.
Kuna swali limerudi tena hapa kwa Mama Jo kwamba ndio ushampenda tayari kijana na ni Muislamu na wewe ni Mkristo, umeshampenda na mmeshaweka malengo. Sasa hicho kikwazo mnakivukaje? Ndio umesema kwamba ni vizuri kuoana na mtu ambaye yupo kwenye dini yako, lakini ndo ameshatokea sasa, umempenda, unafanyaje? Unakivukaje hicho kikwazo ili muweze kuwa pamoja na muweze kuwa kwenye ndoa?
Asante sana. Ndugu yangu hapa amesema, najibu swali langu lakini nataka nizungumze kidogo. Amesema kama umeshaolewa usilale na nini? Imeandikwa look but not touch. Hiyo ni mbaya sana. Nimeongezea. Look but not touch. Haya, sasa yani hivyo ni vitu vya hatari sana. Uwe makini kwenye maisha yako. Sasa kitu kingi kwenye masuala hayo mmependana, yani mmezimikiana, si ndio? Mmezima kabisa. Mimi narudi pale pale. Yaani hivi hakuna mbadala. Ni wewe sasa uamue mwenyewe kwenda kukutana nacho, utakachokutana nacho. Lakini ukweli ni kwamba oa au olewa na mtu wa imani yako. Usiolewe, yani msioane watu tofauti. Bado kuna nafasi ya kuendelea kufikiri wewe mwenyewe, kwa sababu kuna matatizo mengi sana yanakuja kutokea mbele ya safari. Kwa hiyo oa, kama wewe ni Msabato, olewa na Msabato, Muislamu olewa na Muislamu mwenzako, Mkristo sijui wa dini gani, olewa na mtu wa nini, wa imani yako. Hiyo inakaa vizuri kabisa. Hivyo
Kwamba tusiolewe na watu ambao wana dini tofauti na sisi.
ndiyo maana yake, olewa na mtu wa dini yako.
Na labda nikuongezee hili mdogo wangu. Vunja uchumba uwezavyo. Vunja uchumba uwezavyo. Usijaribu wala usinuse harufu ya kutaka kuvunja ndoa, ila vunja uchumba mara nyingi, maradufu uwezavyo, lakini sio kujaribu kunusa au kuwaza kuvunja ndoa.
Binafsi naamini katika dini nyingi zina misingi mizuri. Vipi huyu mwenza ambaye nimempata akawa yuko tayari kuhamia kwenye imani ambayo mimi naitumikia?
Huo nao ni mtego ambao unatakiwa uujue kabla, kwa sababu kinyonga anayesafiri akifika katikati akakutana na maji hashindwi kujibadilisha rangi kuwa sawa na maji ili apite. Namaanisha kwamba huo ni mtego ambao unapaswa kuung'amua mapema kabla ya muda, kwa sababu kama safari ya kinyonga ilivyo, akifika sehemu yenye majani ya kijani kibichi hashindwi kujibadilisha kuwa na rangi ya kijani kibichi ili avuke kwenye hilo eneo. Akifika kwenye sehemu nyingine ya tofauti pia atabadilisha rangi yake na kuonekana sawa na mandhari yanayopita kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna vijana wengi sana wa kike au wa kiume wameingia misikitini na makanisani kwa sababu ya kutafuta wanawake, na mara nyingi utakuta mwanamke huyo au mwanaume huyo amekwisha onekana kabla huyu mtu hajavaa ile ngozi ya kondoo inayoendana na mandhari anayomtafutia yule mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukamuona kijana amekuja kanisani kwenu anacheza vizuri kinanda, anapiga makofi na Bwana asifiwe nyingi, ukafikiria kwamba ule Uislamu aliokuwa nao mwanzo, au ameenda msikitini akawa na asalamu alaykum nyingi na kanzu nyeupe sana asubuhi mpaka jioni, ukafikiria kwamba ule Uislamu sasa ndio yeye amekubuhu sana. Ana nia yake ya kuvuka kwenye mandhari fulani. Huyu ni kinyonga anayevuka kwenye mandhari. Akisha nasa mtego wake, ukisha mnasa windo lake, atarudi katika hali aliyokuwa nayo ya awali. Kwa hiyo beware, beware. Uchumba unaweza ukavunjwa maradufu, lakini usijaribu kuhusu ndoa.
Kumaanisha kwamba mtu anaweza kufanya lolote ili kupata anachokihitaji.
Exactly.
Okay. Kuna swali limeenda kwa Mama Muna kwamba ni namna gani tunaweza kukaa na kuishi kwenye ndoa zetu ili zisiweze kuvunjika, yani zidumu. Yani njia gani zitumike ili ndoa zisivunjike na zidumu.
Hapo nitachangia hivi kwamba ili ndoa zetu zidumu, lazima kila mtu akae kwenye nafasi yake. Wewe mwanaume au wewe kijana wa kiume, kaa kwenye nafasi yako kama mume, fanya majukumu yako kama baba mwenye nyumba, wajibika vizuri, jua vile vitu ambavyo mke wako anavipenda uvifanye kwa faida ya kujenga familia yako. Na mimi mwanamke au na wewe binti, kaa kwenye nafasi yako kama mke, wajibika kama mke wa mtu. Ukisha ingia kufanya wajibu wako vizuri, ndoa hii itadumu. Maana Biblia inasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa watu wote hawawezi kuiheshimu ndoa kama we mwenye ndoa yako hujaiheshimu. Sasa tunaiheshimu ndoa kwa kuwajibika. Unakaa kama mke na kwa nafasi yako unafanya majukumu kama mke wa mtu kweli, na huyo mwanaume anakaa kama mme wa mtu. Asante.
Kuwajibika kwa upande gani? Yani unawajibika kivipi? Kwa sababu kijana ameuliza hilo swali akihitaji ufafanuzi zaidi kwamba anafahamu ndio ukiwajibika ndoa inadumu, lakini kuwajibikaje kwa upande gani? Kwa mwanamke awajibike kwa upande gani na mwanaume awajibike kwa upande gani, kivipi?
Okay. Awajibike. Ninapozungumza habari ya kuwajibika kama mke au kuwajibika kama mme, cha kwanza, yani jukumu la kwanza ni lile la ndoa yenyewe. Yani ndoa ni, yani lile tendo la ndoa ni namba moja, halafu na majukumu ya wajibu yanafuata. Yani naweza nikapika vizuri, naweza nikafanya yote, nikisha vuruga. Hapa mama amezungumza habari ya sijui vijinsi sijui nini, na ndicho hicho kinachovunja ndoa nyingi saizi. Unakuta mnavoanza na mnakoelekea ni vitu viwili tofauti. Mtu anaona kama alikosea hivi, mtu anaanza kuizoelea. Jamani, ndoa haizoeleki vijana wangu, ndoa haizoeleki. Kila siku uione ni mpya, kila siku utamani kuona mwenzako anataka nini kwako. Kila siku tamani ujifunze kwa mwanandoa mwenzako, itadumu. Kwa hiyo ninapozungumza wajibu ni pamoja na kuona kwamba hii ndoa ni mpya kila siku ya Mungu. Unajifunza kwa mwanandoa mwenzio.
Isivyo bahati miaka ya karibuni hatuna yale madarasa wanasema jando pamoja na unyago. Tuna huo upungufu, na ukiangalia, nashukuriwe Mungu, viongozi wa dini wamekuwa wakijitahidi kwa namna fulani kupigana na hii changamoto. Lakini mtu mmoja anasema ukizungumza na wanaume wengi utagundua kwamba wanaume wengi walio Wakristo ndio wahanga wakubwa wa kunyimwa tendo. Sasa natamani kujua kwani hili tendo lina Lina mahusiano yoyote na dini? Yaani kwamba ukiwa muumini sana basi mke wake atakosa haki yake au mume atakosa haki yako. Yaani kuna uhusiano wowote wa hili tendo na kuwa muumini wa kidini, au changamoto huwa inakuwa ni wapi hasa?
Mahusiano yapo. Kwanza naomba niongee wazi kwamba madhabahu ya kwanza ni kwenye ndoa. Huwezi ukasema unampenda Mungu, unaenda anawajibika, anatumika vizuri kanisani, mwanandoa wangu nimemwacha moyo umeinama. Unaona? Na Biblia inasema kwamba tusipopatana hata maombi yanazuiliwa, yani hayapokelewi, si ndio? Kwa hiyo kinachotakiwa hapo, kama Biblia ilivyozungumza au kama msaafu unavyofundisha, maana hakuna dini inayoenda kinyume na utaratibu wa ndoa. Ndoa inaheshimiwa kote kote.
Sasa changamoto mama, unakuta nikienda kanisani pale nikiangalia ratiba ya mikesha nakuta mama ndo kiongozi Jumatatu mpaka Ijumaa ananiacha mimi nakesha mwenyewe nyumbani huko. Huu utaratibu unakuwaje pia?
Biblia inasema
Nataka kuangalia pia kwa watu wa ambao ni wasimamizi kwenye hizi huduma makanisani, msikitini. Kuna haja ya kuangalia kwamba hawa waumini wana maisha mengine nje na kanisa.
hii haja ipo, lakini ngoja niwashirikishe na wenzangu waweze kuzungumza, maana nikibaki mimi hatutapata kitu kizuri kizima, si ndio? Hata kama Biblia inasema mpatane kwa muda, lakini ipo busara. Mchungaji yupo, mwana.
Yeah. Chochote kinachofanyika kwenye maisha kama hakina kiasi ni dhambi. Yaani ukiwa mtu wa maombi ukaomba, yani wewe Jumatatu mpaka Jumapili, asubuhi mpaka jioni, usiku kucha, wewe utakuwa unatenda dhambi, kwa sababu tukienda katika amri za Mungu, amri ya 4 inasema tufanye kazi siku 6, siku ya 7 tukapumzike, si ndio? Sasa wewe kama maombi siku zote, kazi utafanya saa ngapi? Utakuwa unafanya dhambi. Lakini jambo la pili, lazima kila mtu ajue kucheza nafasi yake. Yaani wewe ni mchungaji, uchungaji wako ni kanisani, unaporudi nyumbani wewe ni baba. Wewe ni muimbaji, ndiyo tunajua, lakini ni wapi? Kanisani. Unaporudi nyumbani wewe ni nani? Wewe ni mama. Kwa hiyo wajibu wako kama mama, inapofika wakati tumeshamaliza chakula cha usiku, tunasambaratika pale baada ya maombi, watoto wanaenda chumba cha watoto, baba na mama wanaingia chumba cha baba na mama. Mama akisema baba sasa hivi ni muda wa mguu pande, tuwe mguu pande. Lakini baba pia akisema kwamba ni mguu pande, naye mama anakuwa mguu pande. Maana yake ni nini? Ni Biblia imeeleza kwamba mwanaume, mimi Mzee Muna, hatuna amri katika miili yetu isipokuwa ni wake zetu ndio wana amri na miili yetu. Kwa hiyo inapofikia muda mke wangu ananihitaji, kama siumwi siwezi kumkatalia, kadhalika na yeye. Na ndio maana yule ni mshirika wa kwangu wa tendo la ndoa kwa bei ya jumla. Nililipia mara moja, ni ya kwangu siku zote mpaka kifo kitakapo. Yes.
Naomba niongeze.
Sawa sawa. Mama John anataka kuongeza kidogo na
Okay. Naomba niongeze kidogo. Kuna mambo yanasababisha. Tusiangalie upande mmoja tu. Labda kwa nini haya makelele sasa ya huko chumbani? Kuna sababu. Yawezekana mmoja wa wenzi hao hajatimiza wajibu wake.
sasa mama anaingia, ni tukiingia chumbani na yeye ndo anaanza mkesha wa maombi masaa 4
Okay.
5 huko nje nasifiwa na majirani, yani baba au mama yuko vizuri kweli.
Mke anaomba.
Acha kabisa.
Ni sawa.
Sawa, sasa ni iko hivi, ndugu yangu hapa amesema kila kitu kinahitaji nini?
Kiasi.
Kiasi. Kiasi ni tunda la Roho. Kiasi kinahitajika kila mahali, hata kwenye chakula, kwenye chochote kiasi kinahitajika. Nataka tu niwaambie vijana jioni ya leo kwamba huku duniani kuna sehemu mbili ambazo mtu anajipatia raha. Raha ya kwanza mtu anapata pale ambapo anaenda kufanya ibada. Sisemi ni wapi, huko unakofanya ibada yako ni mahali pa kwanza. Lakini sehemu ya pili ni nyumbani. Mwanaume au mwanamke anaenda kazini, anakutana na mambo mengi, stress nyingi, lakini anaporudi nyumbani anataraji kukutana na pumziko. Kwa hiyo sasa hivi kuna shida, kuna mambo ambayo yanasababisha. Kwa mfano, una uhusiano mzuri na mwenzi wako, lakini unamtaka. Hiyo ni mbaya. Atafanyaje? Hawezi kuwa na furaha na wewe katika jambo hilo. Na sisi wanawake ni tofauti na wanaume. Hivyo hivyo tofauti kabisa. Yaani nyinyi wanaume hivyo tutaweka tunaweka tuni hivyo sawa.
Siku nyingine tutakuja hapo tuende kidogo na muktadha wa leo.
Lakini mi nachotaka kusema, nataka kusema tu hivi, hayo maswala nafikiri tutaendelea kuyajadili, lakini yanahitaji upendo. Upendo kabisa wa moyoni. Hivi kama unapenda na siku hizi kuna mitandao, mambo mengi yako mitandaoni, mwenzako aliona message fulani ambayo hivyo umependa, bado unapenda na sehemu nyingine, ukimnijia hawezi kusikia furaha na wewe. Hiyo ni mambo ambayo tunatakiwa. Yaani hilo naweka angalizo. Ukipenda upende mara hii mara moja, usipende leo hapa ukapenda kesho hapa ukapenda sijui wangapi. Jamani, penda mmoja, na kama umeamua kumuoa muoe huyo na hao wakoko milele, kama ndugu alivyosema hapa. Acha kuonjaonja, utaonja super glue. Acha.
Ametuambia mama hapa pamoja na braza kwamba mke au mume ni mara moja kwa bei ya jioni.